Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, mmesikia huyu kijana mwenye mnaona hapa kwa screen anaitwa David. David alikuwa anasomea Mwongori High School. Na watu wamekasirika, Wakenya wengi nimeona wamepost hii story. Mnaweza enda kwa nini? Kwa social media platforms handles muangalie Diana Atieno, ama muangalie tu, ama muende msearch tu. Sorry, huyu kijana alikuwa anasomea Mwongori High School. Endeni tu Facebook mtafute Mwongori High School news ama incidents, ama muende tu pale kwa X mtaona hiyo story. Sasa guys, kwa wenye hawajaona hii story, huyu kijana already he is dead. Na guys, let me tell you something. Kifo ya huyu kijana imeuma watu na watu wamesema wanataka justice, huyo mtoto afanyiwe justice. By the way, anaitwa David, eh? Na yani walimu sijui nini mbaya na wao. Imagine guys, unatuma mtoto wa mtu alikuwa anasoma boarding, unatuma mtoto wa mtu hujapigia wazazi wake simu uambie kama mtoto unamfukuza, mtoto hata hana fare, unamfukuza, ni usiku unamfukuza aende wapi? Sasa watu, people are like, they are totally disappointed about Mwongori High School. Wanasema justice must be served. Imagine. Watu wamekasirika, eh? So guys, ilikuwa date 19th this month ndio David alisuspendiwa akapewa 2 weeks of suspension, na ni class yote. In fact alikuwa form 3 and he is 17 years old, eh? Alikuwa form 3. Na akiwa form 3 waliharibu CCTV class yote, na vile wameulizwa nani ameharibu CCTV hawakusema. So walimu wakakasirika, hiyo class yote ikapewa suspension ya 2 weeks. So David hakukuwa na pesa, akakaa shule mpaka saa 10 akihope wazazi watatuma nini, watatuma fare. Kumbe wazazi hawakuwa wameambiwa kama mtoto anaenda nyumbani ama kulienda aje. We? Sasa ikafika kitu kama ilikuwa saa 1 ama ilikuwa saa ngapi? Saa 10. Saa 10 sasa ikafika kama hajaenda nyumbani na wengine washaenda. Akaulizwa shida ni nini, akasema hana fare. Ndio akapewa 500. Kupewa 500 na class teacher akaambiwa aende nyumbani. Amini usiamini guys. Akatembea. Kwanza akaenda akakula juu alikuwa anasikia njaa. Akasema acha apitie mahali babake alikuwa anafanya kazi pale Transline za Chepilat. Akapitia hapo. Akapata, eish, mbona dadi hayuko hapa? Akaenda kwa ofisi yake. Akapata hayuko. Akaomba simu hapo. Kuomba simu akapigia babake akamuuliza, dadi uko wapi? Nimefanyiwa hivi shule, tumeharibu CCTV ya nini na sisi wote tumefukuzwa form 3. Akaambiwa na babake, acha nikubukie nini? Nikubukie gari. Babake akatafuta gari, unajua anafanya kwa hiyo Transline, eh? Akamtafutia gari, gari zote zilikuwa full, zilikuwa zimejaa. Vile zilikuwa zimejaa, akapigia mamake. Mamake akamwambia ongea na dadi. So akamwambia nishapigia dadi, amejaribu kubuku gari lakini zote zimejaa. Babake akatafuta otherwise, akatafuta otherwise, ndio sasa akapatana na kanta. Kanta ya kupeleka maparcel, nini maparcel. Si ndio sasa David akapewa lift. Sasa babake ndio amemwombea lift kwa hiyo kanta. Oh my God. So wakaanza safari, wakatoka Nairobi. Guys, ile ajali ilikuwa pale Narok. Si wametoka tu Nairobi vizuri, wakafika pale ni kanta inasafirisha parcel. Wakafika pale Narok my friend, hiyo kanta ikagongana na lori, huyo mtoto akakufa on the spot. Nakumbuka wakati ambao si mnajua David alidelay sana shule. Watoto wengine walikuwa already washaenda, lakini yeye akadelay mpaka saa 10 ikafika. Akaambia mwalimu, haki mwalimu, sina fare. Ndio akapewa hiyo 500. Kupewa 500 akaenda Mpaka akafika wapi? Mahali babake anafanyanga kazi. Ndio sasa ambie babake vile kulienda. Vile amepiga simu, wazazi wakampigia wakamwambia, sorry guys, someone is trying to call me. Wazazi wakapiga simu shule wakitaka kubeg David spend tu hiyo night hapo shule, lakini class teacher hakuwa anachukua simu. Sasa hapo ndio watu wako na makasiriko, yani ile Wakenya wamekasirika na Mwongori High School iko Nyamira County. Yaani Wakenya wamejaa huko, wanasema justice must be served. Imagine mtoto wako anatumwa aje nyumbani na wazazi hawajaambiwa. The moment mtoto hata hana shilingi, the moment mtoto anafika kwa babake na anapata kama babake hayuko hapo kwa workplace ya babake. Sasa yani wazazi wanajaribu kupigia class teacher, class teacher apokei simu, deputy principal anapigiwa apokei simu, head teacher, sorry, principal anapigiwa ashiki simu. Sasa wazazi wanaanza kusema kwani hawa walimu wamekasirika, sijui bla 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 bla, eh? And again guys, why is it that our walimu, they don't even concern, yani they were not even concerned about the safety of this boy. Imagine saa 10 unapea mtoto 500 na unajua haiwezi ikamfikisha kwake. Si I understand mtu yeyote mwenye amempeleka mtoto wake boarding, kama mtoto amefanya makosa, kitu ya kwanza inakuanga, hata kama ni day school, inakuanga upigie mzazi simu umwambie I'm sending your kid back home because of this and this, na si yeye peke yake, ni class mzima. Ndio sasa mzazi anasema can I talk to my son? Ndio sasa at least wanawasiliana. David maybe angesema mama sina fare nikujie shule, hata maybe wazazi wangemwendea hata huko shule, hata angepata hiyo ajali. Lakini this school, Mwongori High School, and this is not the first time we are hearing such kind of stories. A lot of shenanigans has been happening in this secondary school, sorry, boarding school. Unasikia ati mtoto amekufa, sijui mtoto amekuwa molested, sijui mtoto amefanya nini. This is not the first case we are getting. So hapo hii Mwongori High School iko na makosa. Ama makosa ni ya nani guys? Na hata kuna sababu kwa nini David alikatalia shule na kuna sababu kwa nini hakukuwa na fare. Maybe babake ama mamake wangetumana akujiwe shule. Kuna cabs, as in kuna Uber, kuna Faras, kuna hizo ma little cabs. Angekujiwa na hizo mataxi, mabolt. Lakini nyinyi mnamtuma ni usiku, you don't even care. Ataenda uliwe huko kwa njia, ataenda sijui akunywe bangi, ataenda sijui what if huyu mtoto angekufia kwa njia na kuwe hata angepiga simu. Makosa ingekuwa ya nani? Yaani mtoto apotelee kwa njia. Nyinyi mseme hata najua hata mungeruka mseme hatukutuma mtu nyumbani. Najua mungeruka. Hakuna story yenye imeuma watu kama hiyo guys. So tuombee tu huyu mtoto. Tuombee huyu mtoto. Yaani unafukuza mtoto, ujaambia mamake, ujaambia babake, ujaambia mtu. Na kwa mimi nikipeleka mtoto shule kama anaenda boarding, kuna kuanga na next of kin. Kama ni parents unaambiwa huyu ndio dad, huyu ndio mom, unaambiwa huyu ni brother, sijui huyu ni nani. Wote wanakuanga wameandikwa hapo. A big loss to the family, to the friends, like Mwongori High School, hiyo shule lazima ifungwe. Unaona hiyo 2 weeks yenye walisuspend watoto bila hata kujulisha watoto. What if hata kuna watoto wengine wamepotelea kwa njia? Siku hizi guys, I'm being honest with you guys. Tuangalie saa hii, siku hizi Kenya kumekuwa kubaya. See how our people have been abducted. Unatuma mtoto wa wenyewe anaenda anaabductiwa, wengine wanaenda wanafanyiwa nini na hujaambia wazazi wake. Mzazi anashikwa na ile wenda wazimu juu ya wewe. Are you not qualified to be a principal? Are you not qualified to be a class teacher? Are you not qualified like to have those principalities?
Imeuma kila mtu. So guys, maoni yenu ni gani? Makosa ni ya huyu mtoto, makosa ni ya principal, makosa ni ya deputy principal, makosa ni ya class teacher, makosa ni ya mamake David, ni ya babake David, makosa ni ya nani? Kwa sababu CCTV iliharibika na klasi mzima ikanyamaza, wakasema hawajui, hawajui, na wote wakafukuzwa. Makosa ilikuwa ya nani? Why should you send someone kid without even informing the parents ya kwamba umetuma mtoto wake? Anyway guys, maoni yenu tupatane kwa comment section. Mimi sina maneno mengi. Bye bye for now.